युद्ध के अंत के बाद
Alright.
घोषणा करता हूं,
Asante sana tena maridadi zaidi, na tena ni bila kupoteza wakati, ndugu brother mpenzi mtazamaji, shisha.
मैं निकलूंगा।
Na tunakuja kulianza picha letu star kama hii.
की
Miaka ya zamani watu waliishi kupendana, watu waliishi kupigana, kisha para pa basi na maana mapenzi.
बस
Na hadi wa leo hapa basi mapenzi ni kitu na ambacho sasa kimekuwa kikifanya watu wanauana. Unapata para pa basi idha wa Kamau amepata idha wa Njoroge akiwa na bibi yake, anamkatakata na maliza, kisha na maana mapenzi.
उनको ढूंढने
Yani mapenzi ni kitu na ambacho kina nguvu sana tena zidi tangu miaka ya zamani.
किसी भी
Na sasa mtazamaji, mapenzi ni kitu na ambacho kimeishi kupiganiwa.
को भगवान
Mapenzi ni kitu na ambacho kimeishi kupiganiwa. Alright, asante barabara.
जितना पुल बना
Na leo hii nataka niweze kuandalia picha na ambalo sasa ni la kimapenzi moja kwa moja hadi kurupande bila shaka kaskazini magharibi mwa India. Shasha. Alright.
ने उनको
Tangu miaka ya zamani unasikia kwamba naketi watu wameishi kupigana, wengine wameenda gerezani, wengine wameuana, wengine wamekatakatana vidole, wengine hawaongeleshanangi, kisha na maana mapenzi.
उनके अलग
Lakini hebu tuchomoke miaka ya zamani na kisha pale tukuingilia miaka namba sasa tuliyoshusha. Ina maana tukuja kupata hapa kuna para pa basi mabisti namba waru kwa ngarazo hizi.
देता है।
Huku jamaa alikuja kumtandika huyu abisti. Unamuuliza babari, unawezaje kuja kuiza para pa basi kucheza na sistangu? Ha? Unawezaje ukacheza na sistangu?
ठीक
Unajua jinsi na ambavyo sasa napenda sistangu?
है
Ni wewe nauliza. Unajua ni jinsi gani na ambavyo sasa para pa basi nampenda sistangu?
society बन गया आजकल लोगों को
Olele yaji. Jamaa anakuja kuiza na kuleta shida.
हमें बिना तो
Jamaa anakuja kuiza na kuleta shida. Lakini akaambiwa sasa babari para pa basi wacha vita. Wacha vita. Niache vita. Mtu aniharibie sister. Eh? Kajamaa nako kanalia kanashindwa nikideka. Kajamaa kanalia kanashindwa sasa nimefanya nini?
जानता
Kale kabesti.
है कि
Kanakuja kuiza ni kulia kanashindwa sasa. Kwani kamefanya kitu gani?
वक्त अपने साथ बिता जाओ।
Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Jamaa akamwambia wewe babari wacha nikwambie. Eh? Mtu ambaye anacheza na sistangu. Huyo ni mtu ambaye sasa anatamani kifo. Mimi sitakaki mtu ambaye anacheza na sistangu. Lakini manzi akamwambia brother, si ati huyu mtu ananichezea. Huyo mtu nampenda sana tena zaidi. Ningetaka ujue kwamba na kiti moyo wangu umeshajipa. Na hata umtandike, hata umkate vidole, hata umng'oe mapua. Huyu ni wengwenda. Ono kimuregaga.
वो हमें
Huyu ndiye namba sasa mimi nataka. Ina maana huyu ndiye namba para pa basi barashaka mimi nataka. Ala. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Alikuja kamfahamisha Paparai, mimi huyu ndiye namba sasa mimi nataka.
I love you.
Ningetaka ujue para babasi brother, huyu hiki ndicho kipenzi changu. Yani huyu ndiye namba sasa moyo wangu unaonanga para babasi unasikia du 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 du.
मतलब नहीं पता,
Washalala. Alright.
मैं जानता हूं
Enyewe jamaa alikuja kaiza nikufahamisha Paparai, sisi tunapendana.
ये
Na ile kitu tu namba sasa tumekosa ni baraka tu zako wewe kama brother. Chenye tunahitaji ni baraka.
पता
Ukitubariki, amini usiamini, sisi tutaweza ni kuoana mimi na sister ko.
जिंदगी मैंने सोचा
Kumbe ikatokea kwamba na kiti jamaa
के लिए अच्छा है।
yeye ndiye namba sasa para basi walikuwa amebaki kwa familia yao. Alikuwa amebaki tu yeye na sistaki, manake wazazi wake para basi waliwezanga para basi ni kuiaga dunia.
दुनिया से घर बनाओ
Alright. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi.
इतनी बार हो
Akawaambia ni samo tigira kiugirio huo tena.
आज
Munakaa tu mna shida hapa mkinifanya niweze pale kukasirika bure.
प्यार को
Lakini sasa wameshaweza ni kuagree kwamba na keti sasa kuna vita na kwa hivyo waweze ni kutulia. Jamaa alijaribu kumpigia pale pabasi ni manzi yake simu. Akawa anajaribu pale pabasi kumdungia mawasiliano, lakini akapata manzi yake pale pabasi hachukui simu. Unaona? Akapata manzi yake hachukui simu. Washalala. Alright. Lakini hawa nao sasa wanakuja kuiza pale pabasi.
Walikuja para pa basi kufanya nini? Ina maana walikuja para pa basi bila shaka ni kuweza para pa basi kutulia. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi.
बिल्कुल सही।
Washalala. Asante sana tena pa basi bila shaka punzi kabisa. Wandada. Alright.
यार शादी
Ikawa sasa para pa basi ndivyo hivyo, ni muda baada para pa basi ya mwingine ya razizi. Wandada. Alright. Asante sana. Jamaa aliweza ni kuja para pa basi kuweza ni kukuingilia razizi.
से अनजाने में गलती हो गई।
Jamaa aliweza ni kuja kuweza ni kukuingilia razizi.
ये तेरी दिल
Huko akili para pa basi zimeweza ni kutulia, lakini anaenda pale pa basi akikumbuka venye namba sasa walikuwa na bonga pale pa basi na yule besti yake.
में कभी क्या
Huko besti akimwambia Varai, mimi nitachunga sistako. Hakuna siku namba sasa sistako utapata ati amekuja kuweza ni kuteseka.
यार
Hapana, hakuna siku namba sasa utapata ati sistako amekuja kuweza ni kulia wala yai washalala. Sistako atakuwa pale pa basi ni mtu namba anakuja kuweza ni kukaa maisha fiti, ni mtu namba sasa atakuja kuweza pale pa basi ni kukaa maisha poa na kadhalika.
उससे जाकर, लेकिन अब वो
Alright.
ऐसे मेरे दिल को लग रहा है कि
Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi.
अब क्या करूं मैं।
Alala yai washalala.
इसी को तो कहते हैं,
Jamaa aliweza ni kutamburuka huku anakumbuka.
पर तेरे
Anakumbuka pale yule besti akimwahidi ya kwamba manake asiwe na wasiwasi, manake sistaki hata kuwa pale pa basi na mambo na ambayo itakuja kuweza ni kumsumbua.
Feeling
Kumbe jamaa alikuwa ameamua leo anaenda kwa kamanzi fulani na ambaye anakapenda zaidi.
मरते दम
Kuna manzi na ambaye sasa anapenda, na kwa hivyo alikuwa ameamua kwamba naketi leo anaenda kumtembelea. Unaona? Walikuwa pale pa basi wameshaweza ni kuwa wamependana zaidi kiasi cha kwamba hata walikuwa karibu kuweza ni kuona, na kwa hivyo mara kwa mara jamaa alikuwa anatembea pale kwa kare kama nzisha.
लग रहे हो को सॉरी बोलना, उनको I love you बहुत।
Alright. Haya, kwa hivyo sasa jamaa aliamua sasa kuweza ni kukuingilia.
Come on,
Hey, akaweza ni kupata sasa pale pa basi wazazi.
अभी तक स्कूल नहीं गए?
Hey, wewe bana hujaenda shule mpaka saa hii.
अरे aunty दिखाई नहीं दे रही है?
Hey, namna gani auntie? Mbona huyu Kipi bado hajaenda shule?
रोज तो मुझे कौन
Yaani Kipi mpaka saa hii hajaenda shule namna gani?
तुम
Ni huko matukomire muno ndukamake mwanake.
आ जाएगी।
Tuliweza sasa ni kulala zaidi. Muthenya ndiye huyu.
अरे
Ndĩreharĩria ndĩmũtware thukuru. Niseme sasa pale kuna mambo na iliweza ni kufanyika kijana asitandikwe.
मैं टाई पहन,
Na wewe akienda shule uache pale kucheza cheza na wale watoto wengine uweze ni kusoma, unasikia?
अब आपके लाड़
Maisha ni magumu huku nje bila masomo.
बुलाइए।
Kwa hivyo hakikisha pale baba umeweza ni kusoma.
पता नहीं क्या कर रही।
Alright.
आप तक रूम से बाहर।
Asante sana tena baba, bila shaka barabara zaidi.
आज कितने दिनों के बाद मौका आया है।
Wandada.
सुनो, उठोगे या
Ponzi tena pale baba, ponzi kabisa.
उठो।
Alright. Aya, alikumbuka para kifikanga arazu hizi kare kamanzi uwanga kanakuja kumwamsha. Sasa akaamua kwenda kumcheki manzi. Cheki maneno. My dear, my dear. Lakini kufika arazu hizi ya. Oh yeah. Jamani hakuamini. Manzi akaweza ni kujinyonga. Manzi tayari ameshajinyonga. Manzi tayari ameshajinyonga. Ai, itakuwaje? Kwa nini? Mbona manzi ujinyonge? Mbona kuja kujimaliza? Na vingine sasa mimi nakupenda. Oh yeyai. Jamani namba sasa hakuamini. Jamaa ndiye namba sasa hakuweza kuamini. Hakika kucheka kuona kwa mwanaketi manzi ndio huyo tara para basi kabisa ni kuiza kuiaga dunia. Oh yeyai. Wazazi wake manzi ndio hawa. Alikuja kuweza ni kushindwa. Itakuwaje bana? Kwa nini? Why? Mbona manzi kuja kujimaliza? Mbona manzi kuja kujimaliza? Kipi nacho hakielewi nini kinaendelea? Anakunywa tu maji. Elewi kwa mwanaketi sasa kumeharibika. Oh yeyai. Maskini wa Mungu jamaa alipatwa na mawazo. Akapatwa na stress vyenye hujawahi ona. Sasa swali likawa ni je, nini na ambacho sasa kimefanya manzi nyonge? Juu sasa hakuna vinyi na sasa mtu anaweza amuka, hana shida ya pesa, hana shida para pabasa kitu chochote, kisha ati aweze ni kujimaliza. Never, never ever. Jamaa sasa alitaka tena zaidi kuweza ni kujua ni nini na ambacho sasa kimefanya si yule para pabasi manzi akaweza ni kufanya hivi.
से दूर हुआ, अब तुम हमेशा के लिए मेरी
Waliweza na kuchoma mwili wake kulingana na dini na desturi para pabasi za Wahindi ardhi. Lakini jamaa alianza sasa kukumbuka. Hebu tukuja kujua ni kwa nini manzi Akakuja kujimaliza.
क्या जरूरत?
Hebu tukuje kuweza ni kujua kwa nini manzi akakuja kujimaliza. Haya, jamaa ndio huyu. Walikuanga para pa basi wanaendanga kwa college na alikuanga para pa basi na mabeshti wawili.
ए, तुम लोग कॉलेज पढ़ने,
Olala yai.
अपनी बकवास
Huku sasa kumbe kale kamanzi kenyewe ndiko haka kanajulikana kwa jina para pa basi Ndayu.
जिंदगी को
Ndayu ni kale kamanzi.
मैं खुद
Na Ndayu kalikuwa kamempenda sana tena zidi pale pa basi kilipenda na kijana wetu pale pa basi Ajir.
छिड़ी अब देखा ना शुरू
Ajir alikuwa pale pa basi na mabeshte wake uloloyai washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Huku walikuanga pale wanasoma pale kwa lile college. Lakini ukasikia Ndayu alikuwa pale pa basi ameshajipa.
तुम लोग जिंदगी में कभी नहीं सुधरोगे। चलो बात कर रहे हैं।
Huku sasa kila wakati alikuwa anajaribu kuja kuweza ni kubonga na kijana wetu. Lakini jamaa yeye hakuanga pale pa basi na mambo yake manzi. Yeye hapa basi akili zake alikuwa anaziweka mbali zaidi.
ना
Hebu tuchomoke razo hizo tukuje kupata hapa kuna kikosi cha kimajambaz.
भी गलती
Hapa kuna kikosi cha kimagaidi mtazamaji.
वही
Na hawa magaidi wanatumianga madawa za kulevya kupindukia.
बेईमानी का धंधे में।
Wale magaidi shisha wanatumianga madawa za kulevya kupindukia. Na sasa this time round walikuwa wameamua kwamba na kiti sasa wanakuja kuura mtaa shisha. Wale magaidi walikuwa wameamua wanakuja sasa para pabasi kwa mtaa. Na wakati walifika wakaanza kusambaza madawa za kulevya. Na unasikia pia wao wenyewe wao wanazitumia vibaya zaidi. Yaani ni waruguzi wa madawa za kulevya kupindukia shisha. Ni waraguzi wa madawa za kulevya manze kupindukia razizi. Alright. Asante sana. Wanatumianga madawa za kulevya. Nakumbuka mtu ambaye sasa anatumia madawa za kulevya ni mtu ambaye sasa akili yake para basi ni akili na ambayo sasa imeweza ni kuchanganyikiwa. Unaona? Mtu ambaye sasa anatumia madawa za kulevya mtazamaji ni mtu ambaye sasa reasoning yake iko poor, yani pale pa basi mambo na ambayo anakuja kuweza ni kumake decision zinakuwa pale pa basi ni decision ambazo hazifai hata kidogo. Unaona?
कुछ dress
Wale magaidi shisha.
ए भाई, देखा क्या? कौन है ये लड़की?
Sasa waliona hapa ndio huyu Duati.
फासला
Duati ni wakati anakuja kuweza ni kubonga na kamanzi kake. Wakaona mbona huyu jamaa anakuona kamanzi karembo buda, eh?
ए,
Wewe. Haya, Duati akaamua kuja kucheki. Ndio huyu wakaona Wangeshi mwanane kumosha.
क्या
Oi Wangeshi.
को
Sasa alikuja kaulizwa, wewe ulikuja hapa kufanya nini? Nilikuja kusoma.
मैं
Ulikuja kusoma. Na kwa nini unaenda na mademu warembo? Kwa nini unaenda na mademu warembo?
Please भाई
Mimi ndiye namba sasa pale pa basi naitagwa Bai. Na mimi kama Bai, mimi ndiye kusema. Huyu jangili anajulikana kwa jina Bai.
लेना
Na Bai yeye ndiye namba sasa kusema kwa lile college.
10 minute Phone मुझे दे।
भाई को बोले
Akaambiwa sasa pale kwanza aleta hiyo simu. Lakini wakaangalia wakaona, ai, huyu jamaa hata ile simu ako nayo ako na shida mingi zaidi. Imagine sasa uko na shida mpaka watu ambao wanataka kukunyang'anya kitu chako, ai, wanaona ile shida uko nayo, wakichukua chenye uko nacho
हलाल ने सच्चा प्यार कर
wewe sasa umeisha. Kama pia sasa unajua sisi manzi ni majambas buda. Unafaa unatuona unaogopa, unacheki.
मुझसे मिल
Haya, nenda hiyo para pa basi alikuwa anapita pita razo hizi.
और तुम ये कॉलेज का भी नहीं जा पाओ।
Alalai. Kare kama kwa jina kipenda nayo. Kalikuwa kanapita razo hizi na kakaona wale magaidi wakija kubonga na yule kijana shisha.
लोग नहीं सुधरेंगे।
दिखा तो समझ जाना।
Akaambiwa nisikuone karibu na huyo manzi tena.
चल
Kora kabisa. Vinoyo. Ui. Sasa jamaa ako na shida. Kisha pale kale kamazi kakaambiwa kaende.
तू चलने का
Ni gaidi. Jangili na sasa ni wazimu. Haya, Dayo akaweza ni kuwacheki kisha pale pa basi jangili akaweza ni kudoza. Sasa Dayo alikuja pale ambapo sasa kijana wetu Ajira alikuanga. Sasa amekuja amekasirika.
आजकल डर लगता है,
Hii watu huku sasa watu ni kama hatumiagi akili. Unawezaje ukakuja kwa harazi mtu mwingine? Ah, nimekasirika. Sasa manzi amekuja amekasirika zaidi.
हर तरफ गुंडागर्दी, इतना भी मना
Manzi amekuja kama amekasirika sana tena zaidi. Huko anasema sasa itakuwaje mtu anakuja kumfanyia mwenzake star kama hiyo?
मुझसे शिकायत कर
Eh?
किसे?
Imagine sasa mtu anakuja anafanyia mara pale basi mtu mwenzake jambo na ambalo sasa sio mzuri.
Arjun sir
Ah, ni vibaya.
क्या कहा?
तुम्हें भाई ऐसा क्यों?
Alalaya. Asante sana tena basi bila shaka barabara zaidi.
भगवान करे किसी और के साथ न बीते।
Jamaa wanakuja kuiza ni kubonga.
Ina maana jamaa wanakuja kuiza para pa basi bila shaka ni kubonga razinzi huku akamwambia manzi, wewe usijali,
sir जो कह रहे हैं उसे
अच्छा
watu pale kufanya mambo tofauti tofauti.
मैं
तुम्हारा क्या है?
Alright. Haya, manzi naye sasa anakuanga para pa basi na kabeshti.
तुम कहते हो कि तुम्हारा फ्रेंड है, लेकिन जो वो
Olalai. Huku sasa manzi anakuja anamwambia Vavarai, hii mambo ya kupenda mtu mwenye hakupendi, si uachane tu nayo.
वैसे
Wacha kupenda mtu na ambaye sasa para pa basi hakupendi.
3 सालों से कहने की कोशिश क्यों नहीं देती
Olalai. Manzi anafahamishwa wacha kupenda mtu na ambaye sasa hakupendi, utajiumiza bure.
ना? इसमें
Wacha para pa basi kushinda unajiumiza.
तो मैं
Manake mtu ambaye anakuja kuja ni kupenda ni mtu ambaye sasa inaonekana dhahiri shari ana para pa basi hata hoja na wewe.
आना होगा, देखना वो तुम्हारी हर बात।
Lakini manzi anamwambia sasa Vavarai, huyo ndiye ambaye sasa napenda. Dayo anamwambia sasa best yake Vavarai, mimi huyo mtu ndiye ambaye napenda, na kumpenda nimempenda na moyo wangu wote, nimempenda para pa basi na moyo moja, nimeweza kumpenda para pa basi na moyo wangu wote.
इजहार करूं मैं साथ में जिंदगी कैसे कहूं?
Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi.
जाकर I love you कहूंगी, कहेगा I love you
Dayu anakuja kuiza na kubonga razuizi huku anamwambia para pa basi kare kabishti, ukweli ni kwamba mimi yule jamani nimeshaweza na kumnokia kutosha.
तो घर चल। Friendship नहीं है।
Ya, hata kama tutakuwa tu mabeshti, mimi niko tu sawa, lakini mimi chenye ambacho sasa ningetaka ujue ni kwamba nakweti yule beshti mimi nampenda zaidi. Alright. Warakuja sasa kuiza ni kuomba razuizi olala yai washalala. Kisha hatimaye jamaa yetu anakuingilia. Alikuja kapata maji anakunywa sasa kahawa goma. Hata hakuomba hata muongereshi. Huku anaangalia sasa mani imetandika watu baubiri. Anaangalia, anaona mani imetandika watu baubiri.
आज कॉलेज में
Ha, umekuwa aje siku yako imekuwa aje?
Lovers
Uraiga atia we.
सबको
Mufiro ukaota kiuma mwega fiu. Jamaa hashughuliki na manzi.
सुनो,
Sonu ni nini mbaya?
छोड़ना है
Urenda atia ndwariki? Ndirakikuigua, ninakusikia. Oi. Sasa manzi akashindwa ni wakaliko. Hii kwani ni ng'ombe? Manzi alisikia vibaya. Lakini atafanya nini?
Juniors के साथ क्यों?
Manzi amesikia vibaya, lakini sasa atafanya nini? Wala atakuja kuuliza pale pa basi bila shaka ni kutenda kitu gani shisha.
चलो छोड़ो
Alright, asante sana.
तुम जाओ,
Manzi akamwambia Vavarai, yani tuliongea tutakuja hapa date, lakini wewe unakuja kutumia simu. Maodo na maigimani, wewe unajua niko busy. Jamaa akachomoka. Manzi aliudhika. Manzi aliweza ni kusikia vibaya.
बस यही रुको,
Manzi aliweza ni kusikia vibaya, lakini hatimaye jamaa aliweza kumchukua manzi akaamua kumpeleka pale pa basi kwa nyumbani.
मैं वो लिख,
Asante sana. Aliweza kumpeleka pale pa basi kwa nyumbani, kisha manzi akakuingilia. Sasa manzi alimletea pale pa basi vitabu, akamwambia hizi uende uanze na hii,
इसे पढ़,
ufuatanishe hizi vitabu venye nimepanga.
उसे
Kumbe alimletea pale pa basi vitabu za mapenzi, ili sasa jamaa aweze kujifunza namna ya kuonyesha upendo, manzi awache kuboeka.
इसे पूछ ली।
Haya, kisha sasa kama na kitu anakuja kuiza na kutamruka.
की गुजर
Sasa jamaa akawa sasa ni kusoma kitabu. Anaonyeshwa sasa pale kwa kile kitabu venye na sasa anafaa kuiza pale kuonyesha manzi mrembo aweze kumuonyesha mapenzi na kadhalika.
कभी हार नहीं
Alright. Aliendelea kusoma namna pale pa basi mambo na mapenzi.
लड़ने वाली है
Jamaa anashindwa sasa hii ni kazi gani?
कि नहीं होती, दूर खड़ा रहता है, इसकी होती है जो लड़ता है।
Haleluya. Jamaa anasikia vibaya. Lakini sasa itabidi sasa aweze ni kuzisoma zile vitabu ili aweze ni kumuonyesha manzi ni upendo. Alright, ikawa sasa ni siku baada ya pale pa basi ya siku, muda baada ya mwingine ya razuizi.
Hello, और कितनी देर है? चल आधी रात में आइसक्रीम के
Alalai. Alikuja kuweza na kudunga mawasiliano.
बोलो ना भाई, उसके बारे में तो तुम्हें पता ही है, तुम टेंशन मत लो।
Aliweza kumdungia pale pa basi besti yake. Ni mawasiliano ya razuizi, lakini manzi yeye sasa pale pa basi Ameshaanza kumnoki zaidi, na hata jamaa wakazidi kuiza ni kupendana. Ikawa ni siku ninda siku rudi.
समझाऊं
Mapenzi yaliweza ni kushika kati yake para pa basi jamaa, licha kwamba na kiti sasa wanazidi kupendana, jamaa changi simu sasa anacheza na game huko.
को। तुम्हारा इंतजार, जरूर आओ।
Mazi anamwambia Babarai, tunafaa tukikuja out hakuna kutumia simu bana, hakuna kucheza cheza magame, ni time yetu tuweze ni kubonga mimi na wewe alala je.
दिल पर।
Lakini unasikia kwamba na kiti sasa naye Bai ako na mabeshte wake watatu, na hawa magaidi na kufahamisha hawa sasa, ningetaka wacheke vizuri zaidi hawa shisha. Kila wakati unavuta bangi, hawezi kaa bila bangi kwa mdomo.
लगता है
Huyu jangili ni wazimu kiasi cha kwamba hawezi akakaa bila bangi kwa mdomo,
उसे लिखा अपनी मर्जी
na anatakanga atambuliwe.
बुला
Na chenye ambacho sasa anataka para pa basi kukua sonko.
तक बढ़ते चलो यार
Yule jangili shisha anatakanga kukua para pa basi ni sonko, alafu amezoea kuinsult watu. Sasa leo hii walipatana na mjinga. Jamaa akaitwa akifikiria jamaa hataweza kukuja akiwa na uoga, alikuja cheki. Wa! Wakaangalia venye jamaa anatembea akaona we wa wa wa. Eke ni kilimo. Huyu ni mjinga. Wacheki wakaona huyu jamaa venye anakuja, huyu si mchache. Mnataka nini? Mnataka nini? Si mmeniita?
भाई के लिए।
Ah, unaweza rudi, tulikuwa tu tunakusalimia. Chumaka shido. Yaani bangi inaonyesha tu mniite mnisalimie.
अरे
Lakini ni kuogopa, ameogopa. Vinyi tu ameona jamaa na kuingilia.
और कुछ
Jamaa amekuja akiwa karijiaza. Alala ya je. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zidi. Kisha ilikuanga sasa ni msimu para pa basi wa Krismasi ya huku.
बावजूद भी
Ni wakati walikuwa wanataka kuja kuingia 2026. Asante sana Mardali. Na kwa hivyo kulikuwa na sherehe pale pa basi ni kama za kuja kuvukisha mwaka na kadhalika, kuweza kusherehekea sikukuu na kadhalika. Alright. Asante sana. Jamaa yetu alikuja pale pa basi mtaani huku akiwa na wale mabeshte wake watatu sasa. Anakuingilia wakiwa na wale mabeshte wake watatu, lakini kumbe nao bai ni wakati na ambapo wanakuja kupita pita razuizi. Huku naye Pesta sasa ameamua kurudi mtoto. Pundi si pundi, wakati wanakuja wakagongana na bai. Jamaa akamkamata, lakini jamaa yetu, wewe usijaribu kuguza beshte yangu. Mpaka bai akashindwa. Na ni kweli huyu jamaa juzi tulimuita akakuja akiwa amejaza. Alafu jamaa ni mpole, cheki.
Relax, Festival पे झगड़ा नहीं करना चाहिए।
Relax, relax. Hakuna pale hoja ya kupigana.
Happy happy Dussehra भाई।
Hey, tunafaa tuweze pale kufurahia tikithia wira ngoma. Na kisha wakatamruka. Jamaa akaona ni sawa tu. Lakini siwezi nikakubali mweze kuinsult mabeshte wangu nikiwa area. Wale mabeshte nikakufahamisha wizi ni kucheki vizuri zaidi.
क्या है
Haya wanakuja kuiza ni kutulia razoezi kijana wetu pamoja para pa basi na wale mabeshte zake. Huku unasikia para pa basi ni msimu wa Krismasi.
हो पाता है।
Ni wakati watu wanajitayarisha kuingia 2026.
विजय कहाँ
Asante sana Mardali. Ponzi tena hapa bishi ponzi kabisa.
कहाँ चला गया?
Alright. Na kama huja subscribe katika hii channel yangu DJ Christ Movies, unaweza ukasubscribe, upige like na utume comment yako.
सी बच्चों
Mimi DJ Christ the International anakuwa para pa basi nikaona wewe bampa tu bampa.
क्यों मेरे
Asante sana.
ये मेरी आंखें
Alright.
सुना रंग बिरंगी
Asante sana tena para pa basi ponzi kabisa.
अभी नहीं सुना।
Walikuja sasa kuweza nikubonga huko wanashindwa sasa. Hii sikukuu wataenda pale wapi? Wataenda wapi sasa waweze at least kusherehekea zaidi? Wakati wanakuja kuweza kuongea venye wataenda sikukuu, kumbe nao magaidi wamekasirika. Kuna kitu ambacho sasa kimefanya hawa magaidi wakaweza ni kukasirika sana tena zaidi.
समझाए बेवकूफों को कि घर को चलाने वाली चिंगारी, जिंदगी को राख करने वाली एक औरत के अलावा और कोई दूसरा नहीं हो सकता है।
अब इन पागलों को कौन समझाए? लड़कियों का पीछा भी तो कोई छोड़ने वाला नहीं है। जो सदियों पहले मर चुका है उसे बार बार मारकर जश्न मनाते हैं लोग, बेवकूफ नहीं की।
अरे श्रवण, इस बार इस रावण को जलाते समय मुझे कुछ याद आ रहा है। एक छोटी सी गलती के लिए इतनी बड़ी सजा मिल रही है इसको।
छोटी गलती,
छोटी गलती, छोटी गलती नहीं है ये। पति के को घर से उठा
Alright. Warakuja para pa basi bila shaka ni kuweza kutulia razinzi. Ina maana warakuja kuweza ni kutulia razinzi.
Lakshman झूठ का अपहरण कर
Alright. Asante sana tena para pa basi bila shaka ponzi tina hapa bishi ponzi kabisa. Ala. Alright.
अपनी पसंद की
Sasa magaidi wanakuja kuweza ni kusema kuna jambo na ambalo sasa lazima waweze ni kufanya.
दिया
Kumbe sasa wamekuwa wakisumbuana sana sana tena zaidi na principal wa lile shule. Kisha na maana wamekuwa wakifanya mambo na ambayo sasa yule principal hataki.
उस
Na kwa hivyo sasa principal amekasirika, alikuwa pale ameweza ni kuamua kwa mwanakiti, anakuja kuwafukuza kwa lile college.
वालों की जिंदगी
Alikuwa ameamua kwa mwanakiti, anakuja kuweza ni kuwafukuza kwa lile college.
दोस्त
Alright. Huku unaona kwa mwanakiti sherehe nazo zimeshika kushika. Watu wamekuja kufurahia.
लिए सही,
Lakini wakati na ambapo watu wanafurahia, gaidi amekasirika.
और तो और दूसरों की बात सुनकर को
Jangili amekasirika. Wakati na ambapo watu wanafurahia, wakati watu wanakuja kujibamba na kadhalika.
दिया गया है। यहां
Sasa jangili yeye amekasirika. Unaona? Jangili amekasirika mbaya mbovu.
ये कोई नहीं है, गलतियों का पश्चाताप है ये।
Jangili shisha. Alright. Naye jamaa yetu sasa anakuja kuweza para pa basi ni kuweza kusema enyewe sasa mwaka na ambao sasa wanaingia utakuwa para pa basi mwaka wa baraka zaidi.
मैं शरीर नहीं
Lakini naye gaidi anasema kwanza huyo kijana anatushikashika namna gani? Ha?
Sita के
Huyo kijana atushikashika namna gani?
भी
Lazima tuweze kumfunza adabu. Lazima tuweze kumfunza adabu.
फिर भी
Na ni lazima sasa lile college watu wakuje kuweza ni kututambua.
तुम दुनिया
Unaona? Na magaidi wametafuta njia mingi sana za kutengeneza pesa. Sasa kuna kitu walifikiria. Nikakwambia bangi ni mbaya mtazamaji.
या
Sasa wale magaidi kuna kitu walifikiria chenye watakuwa wanafanya ili waweze ni kupata pesa.
तुम जल्द
Alright. Tutakuja kujua ndicho nini. Naye jamaa tu sasa ndio huyo.
Time वो लोग बच गए थे,
Anakuja sasa kuweza ni kutulia razinzi.
ये तो नहीं छोड़ेंगे। ए पिताजी आ रहे हैं, मैं बाद में
Alalayai. Huku sasa para pa basi anaendelea kubonga. Mudhene sasa ndio huyu kijana. Washa nikuulize.
Friend लेकर गया है,
Itakuwaje para pa basi kila wakati hata ufikirie uoe? Ha? Hii mambo ya kwa ati unakuja sasa ati wewe umeshakuwa modo mzima unakuja kuleta pale pa basi mambo na sasa ileweki.
हो
Tafuta mtu uoe.
और दुनिया लेकर आते हो तुम
Nikiwe na ulimo. Tafuta mtu angalau ukuje kuiza ni kuoa.
तो के लिए 1 लाख 2 लाख खर्चा करते हो।
Tafuta mtu wa kuiza ni kuoa.
दिन कॉलेज की
Hii mambo ya kuwa pale pa basi unakuja kuiza ni kufanya mambo yako venye unataka. Hiyo ndio kitu namba sasa pale pa basi mimi mwenyewe nastaki.
चाहिए आपके पैसे
Alright. Asante sana.
अब क्या हुआ? कुछ
Sasa manzi anaweza ni kukuingilia. Kamuuliza niki. Mbona mnasubuana namna hii na mudhe?
तुम
Jamaa akamwambia nini negene tioi. Hii. Kwaja ndirera uhikanie na ngorio niki njukaga gukwira utuku. Jamaa akamwambia wacha kwanza nichape muruburubu. Anakuja sasa kukunywa para pa basi kamnyesho. Alright. Lakini manzi wetu para pa basi anampenda sana tena zaidi.
लेते हैं कि अपने पैसे किस लिए कर रहे हैं?
Manzi wetu dia anampenda sana tena zaidi. Manzi wetu dia anampenda sana tena zaidi.
इसके हिसाब से मैं नहीं कर सकता।
Jamaa anakuja kupiga kelele. Anamwambia sasa hii maisha sasa ni maisha ya gani? Ha?
उसे खुश
Watu ufanya nini? Watu hawezi wakatosheka.
Petrol भरवा कर चलो और उस समय आंख नहीं खुली होगी तो एक्सीडेंट हो सकता है।
Nasikia nimekasirika. Shidaga hapa nikisomewa kama mtoto.
करूंगा तो मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी।
Ah. Ndaigua ndakarĩte niĩ kaka munyweso. Sasa nakunywa muruburubu namna hiyo. Lakini sasa katika ile harakati ya kuweza kukasirika, akaona ni kama amemsomea manzi.
मुझ पर
Kwa hivyo akamshika manzi ili aweze kumwambia pole. Cheki.
हे श्रवण,
Manzi anakuja akamwambia pale pa basi Vavarai.
सभी
Shavan, wacha hii mambo ya kukaaga ati unakasirika. Ha? Kuwa kijana mzuri. Hii mambo ya kukaa ati kila wakati umekasirika sio mambo mzuri.
मेरी आंखों
Lakini aliweza kumfahamisha manzi usijali.
की बारिश कर
Tuliumbwa pale pa basi na feelings. Kwa hivyo wakati mwingine mtu wanga pale pa basi anakasirika. Nono wake maandikira kara hindi ciothe ona metiga gutinda uka kama ni uguo tiga kunywa iki.
अभी
Hata kama bali mimi nimekuletea usikunywe ingine.
ये देखा,
Endelea kusoma hii kitabu. Hii nayo ni ya kupunguza hasira. Manzi anampenda. Lakini jamaa hajawahi jua Venye manzi anampenda. Sasa alimkamata manzi. Manzi akasikia vizuri. Manzi aliweza kusikia vizuri. Jamaa akamwambia reke githome giki.
मेरी किस्मत।
Kiahota kundeithia ciugo igĩrĩ ithatũ. Ũka kamunyweso. Anapenda kamunyweso. Aya, jamaa alichomoka. Lakini manzi alibambika. Cheki. Manzi aliweza ni kubambika. Manzi alibambika. Oi, nimeshikwa.
में मेरी कोई बन सकता,
Asante. Manzi akaanza sasa kuona ni kana kwamba jamaa pale pa basi ameanza kumpenda.
साथ रहूंगी।
Washalala. Alright. Lakini sasa kuna kitu fulani kiliweza ni kufanyika. Kuna kitu kiliweza ni kufanyika. Na wakati kile kitu kiliweza kufanyika, jamaa alikasirika. Jamaa alikasirika. Tutakuja kujua ni nini na ambacho sasa kilifanyika sasa. Manake jamaa aliweza ni kukasirika sasa. Bash alikuingilia pahali ambapo sasa wale akina Bai walikuanga. Kwani Bai wamefanya nini? Tutakuja kujua. Kwani Bai ni nini ambacho sasa wameweza ni kufanya? Jamaa amekuja na hasira, huku anakuja akilia, anakuja na hasira, huku anakuja akiweza kuwa pale pa basi analia. Hani wakati wanavuta bangi, nilikwambia watu ni ngumu sana wapate bila bangi. Hawezi akakaa bila bangi kwa mdomo. Jamani onkareke tuigue jamba ya buroti ile ndatia. Lakini wasiwe na habari. Jamaa amekasirika. Jamaa alikuja akaangusha pikipiki star kama hiyo. Kisha bye. Kwa nini mkaweza nikufanya star kama hiyo sasa? Kwa nini? Ni kwa nini mkaweza nikufanya star kama hiyo? Na ni nani ambaye sasa aliweza nikuwatuma? Kwani nini ni ambacho wamefanya? Kwani ni nini ambacho wamefanya? Jamaa anakuja kuanza sasa. Na sana sana anamtaka para pa basi huyu Bai sasa. Ina maana sana sana anamtaka para pa basi ukilipenda ni huyu Bai. Anamtaka Bai. Chupa za kichwa. Kare kagaidi kuwekelewa chupa za kichwa. Kisha jamaa anamtaka sasa Bai. Jitaua Baini. Bai alimkamata. Bai aliweza ni kumkamata. Pokana goko. Unapeleka nani wapi? Nani unaletea ujinga? Nani unaletea ujinga? Kale kingine kakamua kuhepa. Hakuna kuhepa. Hakuna cha kuweza ni kuhepa. Lazima muniambie ni kwa nini? Kwa nini? Mbona mkafanya star kama hiyo? Wekero madondi. Wekero madondi. Ni kitorolio. Magaidi wanashindwa. Wanaulizwa nini? Huku jamaa anauliza, why? Ni kwa nini? Mbona mkafanya star kama hii sasa? Ni kwa nini? Mbona mkaweza ni kufanya star kama hii? Munahepa, munaenda, munaenda, munaenda wapi? Hakuna, there is no uming chilalo. There is no uming chilalo. Wanatandikana pale na unaona pale kumejaa kokoto sasa. Hapa ni kwa Saita na kumejaa kokoto. Aisha, hapa kumejaa kokoto. Ikawa sasa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi. Wale mafoma ni walikuja kuachanisha. Jamaa akamwambia, mnajua ni nini ambacho sasa wamenifanyia? Eh? Kisha mnataka atakuja kuniambia tuweze kuacha kupigana. Lazima atakuja kuweza kuniambia kwa nini wakaweza ni kufanya kitendo kama hicho sasa. Ina maana lazima atakuja kuweza kuniambia ni kwa nini waweze kufanya kitendo kama hicho sasa.
रुक जा, रोक रोक, रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक जा।
Jamani, kuhepa. Magaidi ni kuhepa. Ai, magaidi ni kuhepa. Lakini jamaa kuna waobamba tu bamba. Bai wekwa kando. Bai akaweza ni kuwekwa kando. Kisha jamaa akaanza kumnyonga. Jamaa akaanza kumnyonga. Ni kwa nini? Kwa nini Bai? Ni kwa nini ufanye kitendo kama hicho? Kwa nini? Pixie, pixie, pixie. Pixie. Wewe Ravo, umeenda wapi? Ravo aliamua kuhepa. Ravo partner yake aliamua kuhepa. Kichwa, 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 kuongeshwa kichwa star kama hiyo. Kai pixie, pixie, oi. Tunaweza enda break kidogo tafadhali. Muende break na nani? Na kuuliza kwa nini? Why? Na ukicheki utaona jamaa kuna hasira zaidi. Ukicheki utaona jamaa amekasirika sana tena zaidi. Jamaa ameweza ni kukasirika sana tena zaidi. Walele wa huku sasa alikuja akamwambia kitu fulani. Wakati aliyemwambia kawekelewa ndondi. Akawekelewa ndondi star kama hiyo. Kisha jamaa ni fasta fasta kuchukua pale pa basi pikipiki. Jamaa akakuja kuchukua pikipiki fasta fasta. Jamaa yetu aliweza na kuchukua pikipiki, aweza na kumfuata yule gadhei mwingine sasa. Akamwacha Bai.
Sasa na wakati Bai anajisikia hajawahi tandikwa namna hiyo. Bai hajawahi weza ni kutandikwa star kama hiyo. Wa ashalala. Alright.
यार
Asante sana Tina pabasi barashaka au barabara Tina barabara zaidi.
ठीक है, जल्दी आ जाना।
Ala.
अरे खाना तो पूरा खा के जा।
Sasa pale pabasi jamaa aliweza na kumpigia beshti yake simu. Na wakati alimpigia beshti yake, hapa ndipo aliweza pale pabasi kumwelezea beshti yake sasa ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kuendelea.
सब एक बार call.
Alright. Hapa ndipo aliweza ni kuamua kwamba na kitu cha kumwambia beshti yake. Kumbe manzi ndiye huyu. Na alikuanga na mgoja jamaa wetu. Lakini akimpigia simu haiko inaingia. Manzi alikuwa amekuja kama kawaida pale wanga na kuja kuweza ni kupatana, lakini jamaa alikuanga kombari na hakuanga na kuja kuchukua simu yake. Manzi wetu Dia. Alright. Manzi wetu Dia alikuwa pale pa basi anamtafuta jamaa, lakini hakuweza pale pa basi bila shaka ni kumpata. Alikuja akamwambia pale pa basi mama yake, already sasa ameweza ni kupata pale kwa kibarua, na kwa hivyo ataweza na kuchomoka, aweze ni kwenda angalau aone kana kwamba atakuja kuweza ni kufanikiwa.
कहा है
अब ये कहाँ गया होगा?
Manzi akamwambia sasa ni sawa sawa, nakutakia kila pale pa basi laheri unapoenda, Mungu na akuwe pale pa basi bila shaka pamoja na wewe unapoenda, basi na Mungu akuwe pamoja na wewe na uweze ni kufanikiwa. Alright. Masaa yalienda, lakini wakati huo huo kuna huyu beshti alikuja pale pa basi arazuizi.
क्या
Beshti yake Dia. Beshti yake Dia anaweza ni kukuingilia. Alright. Kumbe beshti yake Dia amekuwa installed na wale magaidi.
Divya
Sasa hii sasa ni jamaa yetu anaelezea pale pa basi mabeshti zake ni nini na ambacho sasa kiliendelea mpaka akaweza ni kufika kuwatandika wale magaidi shisha. Alright. Magaidi walikuja sasa kumwambia huyo manzi, wewe si nikafresha.
ठीक है, पर
Ha, ndio mimi nikafresha. Nilikuja juzi na nimekuja kusoma.
नहीं चल
Lazima sasa utupatie makubiro.
रखिए।
Lazima sasa utatupatia makubiro. Nasikia? Kwanza hata ati hakuna ticha nini yo nini. Kifika jioni ujilete, unasikia? Kai, ati nijilete. Mimi siwataki. Si ati kama unatutaka.
जाओ
Sasa sisi ndio magaidi. Sisi ndio kusema. So hapa hakuna ticha kama unataka ama hutaki.
तेरी तो
Hapa ni unakuumu, unaona? Unakuumu.
अगर
Oh, yeyai. Sasa manzi akaamua sasa aende nini? Date cha lazima. Yaani lazima aweze pale pa basi kwenda nyakati za usiku. Manzi aliweza ni kupata na huzuni zaidi. Manake anacheka anaona kwamba naketi enyewe hawa ni magaidi. Sasa alikuja kumwelezea Dia, akamwambia hawa watu wameniambia ati jioni nisipoenda watakuja pale pa basi kunirip. Lazima nijipeleke ama la sivyo watakuja kuweza kunirip. Sasa Dia akamchukua sasa kare kabishti.
और हमने तो ragging के साथ
Na kisha akaamua kuja kuwakuta pale pa basi wale magaidi shisha.
घूम रहे हैं, बस केवल कर
Aweze kuuliza kwa nini? Mbona sasa wanakuja pale pa basi kuweza ni kufanya upuzi?
जिंदगी बर्बाद हो गई।
मैं
Kwa nini wanakuja kuweza ni kufanya upuzi? Alalayai washalala.
कौन है?
Asante sana Tina pabasi, bila shaka punzi kabisa. Manzi alikuja kaweza na kuuliza ni akina nani, akaweza kuonyesha na wale magaidi ndio hawa sasa akina Bai, na ukasikia kwamba na kiti Bai wamekuwa sasa ni watu sugu, kila wakati bangi inakuwa kwa mdomo. Na uvutaji wa bangi, mtazamaji, unadhuru afya yako. Kwa hivyo sasa ni vyema uweze kujiepusha na mambo mengine.
बताती हूँ।
चलो मैं
Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka barabara zaidi.
Dress select करना है, समझ नहीं आ रहा क्या पहनूं।
Walikuja para kwa raba kama kawaida kuweza kuendelea para pabasi na masomo na kadhalika.
रही हूँ,
रही हो?
कल से कॉल ट्राई कर।
Huku sasa para pabasi manzi wetu Diako na kare kabishti huko anamwambia para yule bishti, usiweza ni kujari wale magaidi wasikustue.
अरे
Lakini sasa kumbe guo lake liliweza para pabasi ni kupata para pabasi nini?
कोई
Uchafu. Wakati vazi lake liliweza ni kupata uchafu, manzi wetu Dia akaamua kwenda kubadilisha. Unaona? Manzi akaamua kwenda kubadilisha mavazi.
Wakati alikuja kubadilisha mavazi mtazamaji,
Dress खराब हो गई।
akakuja pale pa basi ya Razuinzi huku bado anabonga na simu. Walalai alikuja kubadilisha pale pa basi ni mavazi ya Razuinzi. Wawa. Haya, ikawa sasa alikuja kuweza na kubadilisha pale pa basi mavazi star kama hiyo. Manzi wetu pale pa basi dia. Asante sana Tina pa basi bila shaka Ponzi, Tina Ponzi kabisa. Lakini kumbe pahali na madirisha ya pale yale mavazi.
है तुम्हें पता है?
Rutikando ndiye huyu jangili.
बोलो ना। है।
Jangili nakumbuka vinyi ambavyo sasa aliweza na kufahamishwa na principal wa lile shule.
तुम कभी सुधरोगे भी या नहीं? करेगा मैं
Hakuna vinyi ambavyo sasa ataendelea kukaa kwa ile shule. Na pia babake pale pa basi Manzi,
मेरी परेशानी की वजह वो है, वो
kuna mambo fulani ambayo sasa gaidi alikuwa anataka babake Manzi aweze ni kufanya na alikataa.
जो
Sasa gaidi kumbe aliamua sasa kufanya jambo.
बर्बाद मत
Ukasikia nikikwambia jangili aliweza na kusema atatafuta namna ya vinyi na sasa atakuja kupata pesa.
बना दूंगा, निकल जाओ।
Na alianza amemwambia mzee, hakuna vinyi na sasa pale pa basi tutaweza kusikizana. Unaona? Sasa wakakosana na principal wa lile shule. Wakati walikosana na jangili hataki kufukuzwa kwa lile shule.
नहीं
Kumbe sasa jangili
नहीं, क्या कहा?
kuna jambo fulani aliamua kufanya, huku aliweza kutandikwa mpaka na principal.
जाओ।
Maza naye sasa kamaliza pale pa basi kuvalia mavazi, kabadilisha mavazi yake stara kama hiyo.
थी बाहर
Mazi wetu dia olole yayi washalala ili mtu kwa takriban pale pa basi dakika 2 kuweza ni kubadilisha mavazi yake na kisha akachomoka. Lakini unaona alirekodiwa. Oh yeyai.
Complaint.
Kumbe magaidi waliweza kumrekod. Majangili waliweza kumrekod. Na sasa wanataka watumie ile video kumthreaten Manzi na kumthreaten pale pa basi yule ukilipenda sasa ni Mudhe Shasha. Wolele yaji. Sasa Manzi alifika nyumbani, huko alianza kuwaza, anacheki picha zake jamaa wetu wa Razuinzi. Wolele yayi washalala. Huku kunanyesha nyakati ni za usiku usiku.
कौन है?
Jamaa anakumanza anakumbuka venye na sasa jamaa akimpigia simu alikuwa anakuja kuja na kubonga, na mara ya mwisho hawakuwezanga kusikizana, manake kulikuwa kunanyesha vibaya zaidi.
hello, कौन हो तुम?
Kulikuwa kunanyesha vibaya zaidi. Kwa hivyo mara ya mwisho hata hawakuweza ni kusikizana.
I love.
Hello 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 hello
Manzi alikuwa anataka kuja kumwambia pale pa basi ya kwamba Naketa anampenda, lakini network iliweza ni kusumbua. Network iliweza ni kusumbua kiasi cha kwamba hata hakuweza ni kusikia Manzi akisema yeye anampenda.
hello.
Alright, asante sana. Sasa Manzi ndiye huyu alikuja pale pa basi kuweza ni kutulia kidogo hivi, akaamua kucheki kwa simu, alipata ametumiwa video, lakini kucheki ile video, wo yeyai, akapata ni video yake Manzi akiwa uchi. Makosa. Manzi akishindwa, wai ni nani namba sasa nimekosea. Manzi akaimagine venye namba sasa alimwambia baba yake ataweza kujitunza, kisha ati kuna mtu namba sasa amemchukua video akiwa uchi. Ai, Manzi kwanza akafunga mlango, akaweza para pa basi ni kufunga mlango. Oh yeyai.
अरे क्या हुआ पापा?
कुछ नहीं बेटी,
Sasa alikumbuka venye namba sasa baba yake alikuwa anamwambia para pa basi, mtoto wangu jitunze, unapokuja kuweza ni kuolewa uwe pale pa basi wewe ni mtu na ambaye utakuwa pale unaolewa ukiwa kamanzi na ambako sasa ni kazuri zaidi. Oh yeyai. Lakini sasa already kuna mtu na ambaye sasa amerekodi uchi wake Manzi. Kuna mtu na ambaye amerekodi Manzi akiwa uchi. Akajaribu kumpigia jamaa yetu simu, lakini jamaa yetu simu yake haipatikani. Jamaa simu yake haipatikani.
इससे
Sasa akaamua kupiga wale magaidi.
हाँ, अब उसकी
Akaamua kupiga wale magaidi. Huko magaidi walikuwa wamemwambia aweze ni kuelekea pale fulani wa fulani shisha.
जाना ही आप
Magaidi walikuwa wamemwambia aweze ni kuelekea pale fulani wa fulani shisha. Walele yaji washalala Aisha.
जिंदगी भाई
Huku sasa bai yeye anasema sasa hawezi akafukuzwa na hawezi akasota.
छोड़े
Lazima sasa pale pa basi yule mzee aweze ni kumpatia pesa.
वादी
Naye Manzi Sasa aliamua kwamba na kitu atakuja kuwatafuta hawa wasia. Manake sasa nataka kuweza ni kuwaomba sana na aweze ni kuwasihi wasije wakafanya nini? Wasije wakaweza para pa basi kuupload ile video kwa mitandao. Manake wakiupload pale kwa mitandao pahali kama Telegram na kadhalika, already sasa manzi jina lake litakuwa limeharibika, hataweza pale pa basi kuwa na dignity yake, watamharibia dignity yake zaidi.
मत कर, तूने मेरी बर्बाद कर ही रहूंगा।
Na kwa hivyo sasa magaidi wako na hasira, wametulia razo hizi, lakini manzi ameamua kukuingilia sasa. Manzi aliamua kwamba na kitu atakuweza ni kukuingilia. Oyeyai, huko anakuja kilia. Sasa baya akamwambia unafikiria nini? Oh, siwezi nikavuta hiyo video, siwezi nikavuta hiyo video.
मैंने
Si hata ulinikataa juu, ulinikataa mimi. Ha?
कैसे
Sasa ukanikataa manzi, alafu unafanya sasa mimi niweze kupata hii mambo yote.
अगर
Akamwambia baba, mimi sijakukosea. Mimi sijakukosea.
जाएगी
Tafadhali mimi sijakukosea. Dakia, niachilie.
चाहो तो।
Lakini manzi anamwambia Bavarai, nitafanya chochote na ambacho nataka, lakini tafadhali futa hiyo video.
इस तरह अरे सॉरी बोलने से,
Futa hiyo video tafadhali, nakuomba.
क्योंकि ये घाव जो तुमने मुझे दिया है ना, इस
Futa hiyo video nakuomba tafadhali. Lakini Jangiri alikataa. Jangiri aliweza ni kukataa. Manzi akamwambia nitakupatia kila kitu na ambacho niko nacho. Shika hizi ni dhahabu.
दर्द
Akamwambia sitaki. Mimi niko na pesa yangu. Mimi sitaki ujinga, chenye nataka ndio nataka.
कर गया
Manzi akashindwa, kwani unataka nini?
मैंने दे सकती हो बोलो, पढ़ता हूं मुझे
Kwani unataka nini? Achana na mimi tafadhali. Oh yeyai. Manzi akaambiwa hii video sifuti. Kwanza hata naiweka para pa basi kwa mtandao. Naiweka kwa mtandao. Lazima niibishe baba yako, lazima niibishe wazazi wako, lazima niibishe hiyo shule. Kila mtu lazima aweze ni kuaibika. Mnawezaje mkanifukuza? Ui. Sasa manzi akashindwa. Mimi makosa yangu yako wapi? Makosa yangu yako wapi? Magaidi waliamua kwamba na kitu wataendelea kuvuta bangi. Ndio hawa wakaendelea kuvuta bangi. Wale magaidi sasa waliendelea pale pa basi ni kuvuta bangi ya razoinzi, wanavuta mpaka makokaini.
नया
Ni waraguzi wa madawa za kulevya videdri zaidi, wanatumianga madawa za kulevya vinoma zaidi. Sasa ile siku waliweza ni kutumia madawa zaidi, ile siku waliweza ni kutumia madawa sana tena zaidi, na unasikia kwamba naketi tayari wamekataa, wameweza ni kukataa kuweza kufuta ile video yake Manzi. Na kwanza hata walimwambia Manzi wataweza kuipost watu wajionee Manzi akiwa uchi. Sasa Manzi ndiye ambaye sasa hakuamini vinyi na ambavyo sasa ameishi kujitunza, vinyi na ambavyo sasa ameweza ni kuishi kujitunza, kisha Manzi mtu anakuja kuweza na kumfanyia star kama hiyo. Manzi ndiye ambaye sasa haamini. Woi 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 yai. Manzi ataweza na kufanya nini, wala atakuja kuweza na kutenda kitu gani sasa? Ala. Magaidi waliendelea kuvuta bangi, kutumia madawa za kulevya, huku bado Manzi naye sasa kona mawazo. Manzi akiwa sasa amebaki na mawazo zaidi. Manzi aliweza na kubaki na mawazo zaidi, huku akishindwa atafanya nini. Magaidi nao sasa wakaendelea kuvuta bangi, kutumia madawa za kulevya. Ule usiku ulikuwa ni usiku mrefu zaidi, lakini Manzi aliweza sasa ni kurudi manyumbani. Manzi aliweza ni kurudi manyumbani sasa, huku amini akaamua kumpigia jamaa yetu para pa basi mawasiliano. Aliamua kumpigia simu aweze kumwambia ni nini ambacho sasa kimetokea, lakini jamaa hakuchukua simu. Simu ilikuwa iko mteja. Manzi akafikiria huenda jamaa ameshaweza ni kuambiwa na ameshajionia ile video, kwa hivyo huenda jamaa amemchukia. Manzi alicheki picha yake wakiwa na jamaa wetu. Oh yeyai. Manzi alikuja kucheki picha yake wakiwa na jamaa wetu wa Razoinzi. Washalala. Ala. Alright. Asante sana tena para pa basi bila shaka barabara zaidi. Na kama bado hujaweza kunifollow hapa basi kwa Facebook at DJ Christ uweze kunifollow. Kama hauja subscribe hapa kwa YouTube at DJ Christ Movies, hakikisha umeweza ni kusubscribe shasha. Jamaa kumbe sasa ndio huyu.
रही है
Hii sasa yote alikuwa anaelezea sasa mabeti zake vinyi na ambavyo sasa kulienda. Sasa wakati na ambapo sasa jamaa alikuwa anakuja kusolve mashida zingine, Juu jamaa unasikia kwamba na kiti walikuwa wameshakosana pale pa basi na mzee.
जैसे
Sasa alikuwa amekuja kukunywa konyagi. Huku bichi mabichi wanamwambia Bavari, wewe ni mwanaume, wacha kubehave kama mwanamke. Na ukuwe mtu na sasa ako na nguvu. Lakini jamaa aliwaambia hapana. Nilikuja kujionia video. Nilikuja kuweza kujionia video. Sasa kumbuka naelezea sasa pale pa basi mabichi zake.
ना,
Nilikuja kujionia video.
मैं एक minute
Huko manzi alikuja akamwambia Babarai, huenda umeshaona hiyo video, lakini mpenzi wangu acha nikwambie, mimi haikuanga hiari yangu.
मुझे छोड़ आ रही हूँ,
Haikuanga ati mimi kutaka.
आ रही
Mimi siwezi hata nikataka kitu kama hicho kifanyike. Siwezi hata nikataka para pa basi watu waweze ni kuona uchi wangu.
हूँ।
Lakini sasa manzi magaidi wameweza ni kurekod nikibadilisha mavazi mpaka kamolira. Oh yeyai. Wamenirekodi mpaka nikibadilisha kachupi. My dear, ningetaka uweze nikujua ya kwamba na kwa sasa mimi siwezi nikafanya kitu cha upuzi star kama hiyo. Nikorekodiwa, nimerekodiwa na mimi mwenyewe sikuwa najua. Kwa hivyo nataka ujue kwamba na keti unisamehe tu, na ningetaka uweze nikujua ya kwamba na keti mimi nakupenda sana tena zaidi. I really love you.
Sorry ना,
I'm sorry.
I love you Shravan, I love you.
Shravan, ningetaka ujue kwamba na keti nakupenda.
नहीं मर
Shravan, ningetaka ujue kwamba na keti nakupenda Shravan, lakini sasa I have to die.
छोड़ कर जा रही हूँ।
Siwezi nikakubali para pa basi kuendelea kuishi. Wana magaidi wamesema atapost picha yangu, atapost vile video.
मैं
Mimi sijui nitafanya nini. Kama umepokea para pa basi ujumbe, ningetaka ujue kwamba na keti nimejimaliza. Aliweza para pa basi nikutumia para pa basi ile video. Huko manzi anamwambia mimi nasikia nijiue. Oh yeyai. Manzi aliamua kujitia kitanzi.
मुझे
Huko ameshamtumia jamaa yetu mpaka ile video.
पकड़ती हूँ।
Akimaji venye sababu sasa pale pa basi nampenda jamaa wetu. Kisha ati video yake inasambaa pale mtandao. Manzi hakuweza ni kuamini. Manzi aliamua sasa kujitia kitanzi. Oh yeyai. Manzi aliamua kujitia kitanzi. Maskini wa Mungu. Manzi aliamua kujitia kitanzi. Washalala. Aisha. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya na kunoma zaidi. Huku anakumbuka maisha yote na ambayo sasa mazuri waliweza na kuishi pale pa basi na jamaa. Anakumbuka mambo yote mazuri na ambayo sasa walikuja kuiza na kufanya na kijana wetu Shravan. Manzi anakosa kuamini. Aliweza kuamua kujinyonga na yenyewe akaweza na kujinyonga, huku akidondoka na machozi ya uchungu na upendo aliyokuwa nao kwake jamaa wetu. Lakini manzi aliamua kujitambariza. Manzi aliamua kujinyonga star kama hiyo. Maskini wa Mungu. Na hapo ndipo pahali na ambapo sasa jamaa wakati aliona ile video, hapo ndipo aliweza na kuchomoka chasha. Hapo ndipo aliweza na kuchomoka huku akitaka sasa waweze ni kuja kufuta ile video, lakini hajui manzi amekufa. Manzi ni kumtumia tu, aliweza kumtumia video, lakini wakati aliweza ni kumtumia ile video, kumbe manzi alijiua na jamaa hakujua. Sasa aliweza para papasi ni kuja na hasira. Alikuja na hasira akimagine ati manzi alikuwa analia kwa sababu hawa magaidi. Jamaa sasa amekasirika. Jamaa ameweza ni kukasirika sana tena zaidi. Ina maana kijana wetu ameweza ni kukasirika sana tena zaidi. Washalala walele yayi. Aya, hapa na kufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kunoma zaidi. Jamaa amekasirika. Jamaa amekasirika zaidi.
ए अर्जुन, आज तू मेरे हाथों से मरेगा।
Sasa alikuja kuwatafuta magaidi. Alikuja kuwatafuta magaidi. Kathia gaka nĩ gũikara ikarĩte haha ũkĩhoreria na nĩguo mwĩkĩte maũndũ. Amuka. Alafu hataki kumtandika kama amelewa, anataka amtandike akijisikia asikie uchungu.
कि जान
Ndokire. Jamaa amekasirika. Bavari, amuka nikutandike usikie uchungu.
उठ अर्जुन,
Sitaki nikutandike ukiwa mlevi.
उसे
Amuka uniambie pale ile video iko wapi.
क्यों उसकी
Nataka hiyo video. Nataka muifute nyang'ao. Ni ulimo. Jamaa amekasirika. No. Jamaa amekasirika.
Lakini atafanya nini? Oh yeyai. Washalala. Hapa na kufahamisha mambo ni mazito mazito, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa mambo na kufahamisha ni mazito mazito. Jamaa sasa hasira alizonazo. Hasira alizonazo manze na kufahamisha ni zingine hujawahi ona. Na kama huja subscribe, hakikisha umeweza ni kusubscribe at DJ Christ Movies. Haya, para kwa Facebook ni DJ Christ. Asante sana. Hapa kwa YouTube ni at DJ Christ Movies. Hakikisha umeweza ni kusubscribe. Jamaa sasa mawazo aliyokuwa nayo sasa ni mawazo mazito zaidi. Lakini hebu tukuje sasa kupata pare hospitalini shisha. Hebu tukuingia pare pa basi hospitalini shisha. Alala yai. Hebu tuweze ni kuingilia pare pa basi barashaka hospitalini.
Doctor ने क्या कहा? ए, उठ! अरे ए,
Sasa hawa walikuja kumwamsha pare pa basi bai.
क्या बोलेंगे?
Walikuja kuweza ni kumwamsha bai.
इधर आ,
Huko namuuliza bai pale sasa, kwa nini wewe unakuja pale pa basi kwa mtu wa ujinga namna hii? Eh?
मर जाएगा।
Kwa nini unakuwa mtu wa ujinga?
हाँ, कितना
Kuna video uliweza pale pa basi kupost ya beshte yangu. Iko wapi?
है?
Hiyo video lazima pale pa basi uweze kuifuta.
हाँ, तो
Hiyo video lazima uweze na kuifuta.
सुनो,
Lakini bai aliweza pale pa basi kumfahamisha Sonu ya kwamba na keti sasa yeye hata ajielewi hata akumbuki ambao tiga nini ndirabatara gibangi. Nikakwambia huyu gaidi hawezi kaa bila bangi. Oi. Jangili hawezi akakaa bila bangi. Kwanza aliamua kuvuta kiboza.
हो चुकी है, इसीलिए ये सिगरेट ही मेरे लिए सब कुछ है।
Akawaambia sasa hii mambo mnataka tuongee, siwezi nikaongea kama sijamarinate.
जिंदगी जी
Lazima niweze kuvuta kiboza juu.
है
Kisha katoka pale hospitalini. Kazi ni kuvuta tu bangi.
में है
Yule jangili shisha. Kazi ni kuweza para pa basi kuvuta bangi shisha.
से कब का खो चुकी।
Alright.
Come on, focus, focus, let's do it. Hey Arjun, loser, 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 loser.
Alalayaji. Kumbe sasa jangili kuna mambo namba sasa para pa basi alianza kukumbuka. Akiitangwa rusa.
मौजूद
Akiitangwa yani luza.
वालों की मदद
Manake sasa jangili alikuja kushindwa. Kwani kila kitu ambacho nitakuwa najaribu nitakuwa para pa basi nashindwa. Itakuwaje?
आने के बाद उसने
Itakuwaje? Itakuwa ni mingie ni shisha.
रोना सिखा।
Alright.
मेरी जिंदगी
Asante sana Tina pabasi barashanka barabara barabara Tina Ponzi kabisa.
कदम मिलाकर उसके साथ चलने लगा और उससे प्यार करने लगा, और उसके प्यार का जवाब भी मैंने अपने प्यार से ही दिया, पर मुझे नहीं पता था
Ala. Alright. Jangili aliendelea sasa kukunywa pale pabasi podi podi. Aliendelea kuvuta bangi na podi podi. Huko sasa pia kuna hasira juu sasa ameishi kukua Ruza na hatakangi kuitwa Ruza.
मेरे प्यार
Lile jina huanga linamuuma sana tena zaidi.
मैं एक बार कर हार गया और ये मुझे
Na sasa anashindwa itakuwaje niliweza kutandikwa.
कोई नहीं
Jangili anashindwa sasa itakuwaje ati mimi nilikuja kuweza kutandikwa. Ai, sio akili ulimo.
है।
Hiyo sasa ni ujinga, nawezaje nikatandikwa?
क्या चाहते हो?
Anakumbuka vijiji jamaa wetu walikuwa wanakuja kumtandika. Hiyo yote anakumbuka. Vinye sasa jamaa alikuja kuweza ni kumtandika. Kwa hivyo jangili sasa hasira zimepanda. Hasira zimepanda msia. Hasira zake yule jangili na kufahamisha sasa zimeweza ni kupanda. Alright.
Wanna be a
Asante sana tena maridadi zaidi. Sasa walianza kukumbuka wakikuja kuweza ni kufunzwa pale pa basi ni vita razuizi.
your hand, let's write your mind.
Miaka 13 iliweza ni kupita. Walikuwa pale pa basi wanakuja kuweza ni kufunzwa vita, siku nenda hapa bishi, siku rudi. Kufanya mazoezi muda nenda pale pa basi muda rudi. Huku wakija kuweza ni kufunzwa namna ya kuja kuweza pale pa basi bila shaka ni kuweza kuishi na kadhalika. Na mtazamaji, kama hauja subscribe unaweza ukasubscribe. Umesubscribe? Nani haja subscribe? Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Haya, watu wameshaanza kusubscribe. Asante sana. Haya, wote ambao wataweza ni kusubscribe, shukrani sana tena zaidi. Filamu unazipata for free. Asante sana.
Waliendelea sasa pale pa basi ni kufunzwa vita na kuweza kufunzwa vita na kufunzwa vita ardhi. Hii ikiwa sasa pale pa basi ni muda nenda hapa bishi muda rudi shusha. Ina maana sasa hii ikiwa pale pa basi ni muda nenda pale pa basi bila shaka muda rudi. Ikawa sasa wanakuja kuja pale pa basi ni kujifunza vita na kadhalika. Kuna itirafu kidogo pale za sauti, lakini usikuwe na wasiwasi. Alright. Ikawa sasa ni muda nenda pale pa basi muda rudi kuweza kuendelea pale kujifunza vita, huku wakawa wanafunzwa tactics na yule sasa pale pa basi kilipenda master, na wakaweza na kufunzwa pale pa basi technique tofauti tofauti, kukua pale pa basi na discipline, namna ya kuja kuja na kujikinga na kuweza na kupigana, namna namba sasa pale pa basi sasa unaweza ukakuja pale pa basi ni kuweza ni kufanya pale pa basi ni mambo ya kuweza kupigana, kujikinga na kadhalika shasha. Ala. Alright. Kuna hitilafu kidogo pale za sauti, lakini usikuwe na wasiwasi. Manake kila kitu sasa inakuwa kuwa pale pa basi na iko chonjo, muda kidogo tu. Alright, hitilafu kidogo pale, lakini mambo yote inakuwa iko chonjo tena zaidi. Ala. Walikuja sasa kuiza pale pa basi kuwa ni kufanya mazoezi siku nenda hapa bishi siku rudi. Ikawa sasa pale pa basi ni muda baada ya muda, ikawa sasa ni wakati pale pa basi baada ya mwingine, huku wakiendelea pale pa basi ni akufanya pale pa basi bila shaka ukipenda ni mambo na kadhalika. Ina maana sasa wakiendelea pale pa basi bila shaka ni akuweza ni kufanya mambo ardhi hizi na kadhalika shasha. Ala. Ikawa sasa ni wakati baada pale pa basi ya wakati, ina maana ikawa sasa ni muda pale pa basi baada pale pa basi ya mwingine ardhi hizi. Lakini jamaa yetu alizidi kuweza ni kufanya mazoezi. Jamaa aliendelea pale pa basi ni kuweza kufanya mazoezi, hakika siku nenda hapa bishi siku rudi.
सोच रही हूँ भगवान वैसा
Alright. Haya, kisha sasa hebu tukuje kupata pale pa basi hapa kuna kamanzi kingine ya mazoezi.
हो
Sistake ndio huyu.
चढ़ाऊंगी
Nakumbuka sistake aliwezanga ni kuolewa.
Laddu का भोग।
Sistake aliweza ni kuolewa.
Bye bye. इसको बिना अभी।
हाँ भाई, मेरा ट्रांसफर हो चुका है, हम कल ही शिफ्ट हुए हैं।
बाय पापा।
अरे गैस का कनेक्शन लेना है, केबल का कनेक्शन लेना है, सब काम पड़ा है।
है भाई, वो जो जा रही है श्रुति है क्या?
हाँ
Washalala.
उसे यार।
Alright.
शांत हो जा, शांत हो जा, पब्लिक प्लेस है। भाई लोग प्लीज जाइए।
Sasa kumbe bai ameshaweza ni kutoka pale hospitalini. Na sasa pale pa basi walikuanga sasa, hii sasa ni miaka na ambayo sasa ruwiza ni kupita. Walikuanga sasa bado wako na chuki.
बस
Manake bai kuna kamaze na ambako walikuanga nataka.
अरे
Na wakati moja ikatokea sasa pale pa basi bai aliweza ni kukaona kare kamanzi. Wewe na manze na kufahamisha sasa pale pa basi huyu alikuanga sasa ni sistake jamaa wetu miaka ile shisha. Hii ni kabla pale kare kamanzi kuja kuiza ni kuonewa. Wewe. Sasa wacha bai aliweza kucheka akaona wah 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 toto akile tu iliyo tuiga hiyo alala yaje.
अन्य कौन है ये? लगता colony में।
Bai aliweza kucheka akaona pale pa basi manzi amekuwa ni mrembo zaidi, lakini manzi ako na boyfriend yake. Boyfriend na sasa tuliona akikuja kuiza ni kumuoa. Sasa manzi alipita ngai ni ajibu man nafanya mpaka kibangi kinashika juu. Wameshaweza kumnoke manzi.
तुम लोगों को परी और गधी में फर्क नहीं।
Ai, hiyo unawezaje kubali hiyo dema aende namna hiyo?
अब बस
Wakasema sasa lazima watamtafuta manzi. Onakali ruhusiu ni leo.
कभी
Lazima tuende tufuate manzi.
अपनी बात करो।
Haya, wakaamua kuweza na kuchomoka wale basi ni wale mabeshte sasa. Naye jamaa yetu sasa alikuwa amekuja pale pa basi arzinzi, pahali anakujanga kuiza pale pa basi bila shaka ni kufanya mazoezi. Alalayayi washalala alikuwa anafanya pale pa basi mazoezi. Lakini wakati anaendelea kufanya mazoezi, nikikwambia magaidi waliamua kwamba na kiti, lazima akuje kumtafuta nani? Lazima wakuje kumtafuta manzi. Kumbe wakati huo huo manzi ndiyo huyu. Huku sasa pale pa basi wanaendelea pale pa basi ni kujibamba
रोज तुम्हें
na kadhalika. Huko anaendelea pale pa basi kubonga. Huku sasa alikuja kuweza na kumwambia boyfriend yake, Pavarai, usikue pale pa basi na wasiwasi.
I can
Kila kitu sasa kitakuwa kiko chonjo.
brother.
Siku ikifika, Mungu juu unajua pale atakuja kuweza kufanikisha hiyo siku.
बस
Tutakuja tutaweza kuoana, tutakuwa sasa pale pa basi watu wa moja na mambo itakuwa iko chonjo. Lakini kumbe magaidi walikuanga na mfuata manzi. Juu unasikia kwamba na kitu walisema wanamtaka yule manzi. Sha.
मैंने कहा बाहर निकल।
Cheka maneno. Ai, wawa.
हाँ भाई,
Sasa hawa ni mabeshte wake bai.
बिगर गाड़ी
Na wametumia madawa za kulevya, wamelewa.
और
Ah, wanasema nini? Nasema nini na gari yangu umeniharibia boot. Nataka uweze kunitengenezea. Lazima uweze kunitengenezea. Ah, unataka tu pesa ndio hiyo. Wakatupa pesa nje. Jamaa akashindwa. Kwani mnanibeba fara namna gani?
तुझे
Hebu kwanza wewe shuka. Shuka. Yule beste sasa aliweza na kushindwa kwani hawa watu wanataka nini? Lakini wakamwanza. Wakafanya makosa wakamwanza.
ना निकल।
Kisha wakati huo huo sasa bai mwenyewe akakuingilia shisha. Manzi akamkula para pa basi Githurufoi kofi. Githurufoi alikuliwa kofi.
भाई
Kai. Yaani Githurufoi unagongwa. Sasa magaidi waliweza ni kukuingilia shisha.
होने के बाद
Ah. Nyenye.
Garage खोलना हो।
Nani kinaendelea? Sasa jamaa kaweza ni kuwafahamisha kwamba na kiti umegonga gari langu na unafaa unilipe. Unitengenezeshe sasa gari. Akauolete ana koreka tuthie nako. Achana na manzi.
Arjun
Wachana na manzi. Lakini hapo ndipo sasa pale pa basi manzi aliweza ni kucheki na kuona kwamba na kiti hawa watu wamekuja mono mono, kwa hivyo akahepa akaenda kwa brother yake. Aliweza ni kuhepa akakuja pale pa basi kwa brother yake. Manzi akajificha nyuma. Brother kai kebro.
Arjun,
Arjun. Sarjun. Ah, watu wanataka nini? Hey. Na mwagi ukagithaa kiria ndiragika mazoezi. Mnataka nini? Tunataka bobo, tunataka huyo manzi. Ati kamwe na ngoma. Manzi ya nani? Manzi akaambiwa na wale mabesti aweze kurelax. Ah. Niĩ njĩtagwo Karuruma.
ऐसे वो
Mimi naitagwo Karuruma. Ati Karuruma. Uri wagũthwo ũkahora. Wacha sasa ati ugongwe ugurume. Ah. Naona kwanza nimevuta kibangi. Niĩ njĩtagwo Karuruma niĩ. Sasa Karuruma akatuma Mwangi Njege wakiwa sasa na kagifagi. Ikawa sasa ni kitonzi shisha. Magaidi walikuja kuanza shasha kiki ya manina. Aisha, mnakuja kupata, mnapata nani? Kwanza ni sister ya nani? Hehe, Wasia. Sistangu. Hata na nyinyi sasa mmekuja mno mno.
मैं फिर दूंगा तुम्हारी मर्जी कोई
Ina maana hata na nyinyi Wasia manzi mmekuja mno mno. Manake huyu ni dadangu na ako na boyfriend na hakuna vingine ambao sasa pale pa basi naweza nikakubali mkuja kuniletea pale pa basi upuzi.
हो तो हर कोई
We, alright.
पर
Wale wawili waligongwa wakatoroka, lakini kuna wengine ambao sasa wamebaki.
हम भी तो मर्दी।
Ai, hao wametoroka, sisi hatuwezi toroka. Tulio jitagwo Kihara ni hapa. Kuna jamaa anajiita Kihara na amejaa manywele. Kihara kuja. Oi, ndakwira hii mundu ucio ti muceke. Ngoja. Ai, na pia jamaa yetu itabidi uweze ni kuchunga, manake hao ni magaidi, itabidi uweze ni kuchunga. Unagonga na nani? Unakuja kucheza, unajazia, unajaza nani? Jamaa wetu sasa amekasirika shisha. Kamuni. Kujeni. Kuja.
Hapa ni kitanzi. Hapa sasa ni kitanzi ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hapa manzi nakufahamisha kwamba naketi ni kitanzi sha. Aisha. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji ya. Hapa sasa ni kitanzi ndugu brother mpenzi mtazamaji sha.
मर्दानगी औरत है
Wewe. Hiyo ujinga na ambao sasa mko nao mtapeleka mbali, unasikia? Huo ujinga na ambao sasa mko nao mtapeleka mbali zaidi. Wekwa kando. Lakini jamaa kawekelewa chupa. Wekelewa ingine. Wo, oi, maskini. Wekelewa mpaka mbao chini. Makosa. Najifanya ati wewe ni mnoma, eh? Najua kama mjeshi yake fiko. Amka sasa tuone. Tukisema tunataka dem, tunataka dem. Sasa wakajikosea tena. Kwa nini? We. Ati huyo ni sistangu mnasema ati mnataka. Eh?
निकल
Huyo ni sistangu mnasema ati mnataka.
मुझे
Sister. Ha.
दिमाग खराब।
Hata na nyinyi sasa lazima mko na wazimu. Jamaa anatandikwa lakini akikumbuka anataka sister yake nakasirika. Sister ya nani? Sistangu. Nimeakirio guo. We ukai tiga ndire na kuu ndina guku. Ai, mani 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 uko guoko kuu mani niguo nogorete meni. Ngoja. Na bado mtakuja kujua mwenye mnacheza naye ni wazimu. Mimi nimejaza. Unajazia nani? Oi, ngoja. Ngoja kusema oi. Sema oi saa ngapi? Kitu gani? Kama ni gari unagurumisha kwenda huko. Huku sasa pale Papa Zero Best na record. Wakamkamata. Jamaa wekelewa mbao. Oi. Magaidi bado hawajamuacha. Na makosa ni kwa bana kwetu ni wengi. Jamaa anaweka star kama hiyo. Maana ni mukutha gabia guita thamake. Ameanza kuvunja damu. Wekwa kando. Ai, maskini wa Mungu.
लोगों ने
Magaidi wanataka manzi. Sasa wakasema wachukue manzi.
पर हमारी दो मार में
Rĩu nĩwetĩkĩra tũthiĩ na kairĩtu kau. Ebu ngoja kidogo. Akaambia manzi kwanza waondoke waweze ni kuchomoka ardhi hizi. Akavalia pale pa basi bidhaa za kuzuia meno ising'oke. Ndona ni mũrenda kutuma magego maime. Na kumbe jamaa alikuanga pale pa basi amekuja bodi bodi. Ngoja. Nini moko hora githemba kiu. Walipigana mpaka wamechoka. Oi. Ema. Kihara. Ngoja. Nyambe huruke hanini. Wa. Jamaa sasa amechoka.
इज्जत करते
Ametandika magaidi mpaka amechoka.
करता है
Alimani wewe kwani unakulaga ndovu? Hauwezi ukachoka. Wa. Halala yaji.
क्या आगे चलकर
Jamaa nakufahamisha sasa. Yeye hataki para pa basi ni mchezo.
तुम मुझे कितना भी मारो अर्जुन, हम नहीं सुधरेंगे।
Wewe utajua sisi ndio kusema hii mtaa. Wewe utujui. Jamaa akamwambia si ati ni mambo kuwajua. Mimi hakuna para pa basi mambo na kuweza ni kuwajua. We waliweza ni kuamka tena. Lakini wanaamuka wanakuta nani? Kuamuka ndio wanakuta, lakini wanaamuka wanakuta nani shisha. We kai gwako goja cha ujinga. Na jamaa bado amechoka. Wale magaidi pale babasi ni wengi, lakini sasa pale babasi bado jamaa wetu amechoka, lakini bado anaendelea kupigana na wao.
तुम लोग जब सुधरते
Wa huko akamwambia kwa mwanaketi, mnaweza mkacheza na kitu chochote kingine kile, lakini usijaribu kucheza na sistangu.
किसी वहां किसी चाहिए
Washalala. Aliweza kuwatandika star kama hiyo na kisha akaachana na wao.
क्या खुद अपने पैरों
Aliweza kuwatandika na kisha hatimaye akaweza ni kuachana para pa basi na wao.
मरा कर
Alright.
हमेशा मर्जी का चला
Asante sana. Sasa hawa walikuja sasa kuweza ni kubonga. Huku sasa wanasema pale sasa tunaweza tukawa tunakaa maisha ya ujinga namna hii.
लड़ी लूट
Na kumbe sasa pale pa basi manzi alikuwa amekuingilia razuizi.
कर दिया। जिस लड़की की तूने मदद की
Alikuwa amekuja pale pa basi na maua.
अब वो भी तेरे लिए कुछ नहीं कर सकती।
Manzi alikuwa amekuja na maua akapata sasa pale pa basi hapa mambo sio vinginevyo.
लड़की के लिए सब, उस लड़की के लिए
Sasa pale pa basi alikuwa anafikiria watu wako katika mudi baya.
tournament ना वो,
Imagine unakuja kupata pale pa basi mpenzi wako, lakini unapata ule wakati ndio wakati na ambapo yeye
तो फिर क्यों
इतना
akawa na hasira za juu zaidi. Alright.
जाता तू।
Asante sana.
जान से बढ़कर
Barabara. Punzi tina hapa bishi, punzi tina punzi kabisa. Alright.
तुम्हारी वजह से जिंदा हूं। मरते दम तक मैं तुम्हारा साथ दूं।
Asante sana. Lakini jamaa alikuja akampata Dia, akaweza kumfahamisha Dia ya kwamba na kiti sasa pale pa basi yeye anampenda, lakini Dia mara kwa mara alikuwa anamkanya mambo pale pa basi ya kuwa kwenye vita na kadhalika. Kumbuka hii yote pale pa basi jamaa alikuwa anakumbuka maisha yote na ambayo sasa ruiza na kuishi na Dia kabla Dia hajakuja kuiza na kuikata roho. Alright.
Bye baby,
Sasa Manze naye pale pa basi alikuja akamfikisha pale pa basi ubeshti ya Razinzi na kisha ya kama kuweza na kutamburuka.
Miss you.
कैसे हो?
Alikuja akapata pale pa basi
कहाँ गया था तू?
श्रुति के साथ मैं गोवा गया था,
wale pale pa basi majangili.
मजा आया।
Kakuta kawambia sasa wacheni niwaambie.
नहीं
Mimi mtu akaniletea ujinga mimi natandika vibaya. Unaona ati umeweza kuvunjwa mpaka mikono. Ai.
वो रिश्ता
Unawezaje ukavunjwa mkono? Kuwa kile kuirwo.
तुम्हारी मंगेतर Engagement भी तो हुई है तुम्हारी, और ऐसे रिश्ता तोड़ना बिल्कुल गलत है।
Hiyo sasa ni kuirwo. We, usikuja hapa kama unakuja kuweza pale pa basi kukaa. Ni kama unakuja kuweza kutudharau.
लूंगा भाई, इतने भी क्लोज फ्रेंड क्यों ना हो, किसी की
Bye. Unaonaje huyu jamaa? Kumbuka hii ilikuwa pale pa basi ni miaka kadhaa pale pa basi nyuma.
जाने दो।
Jabai akaweza na kufahamisha kwamba na kiti, mimi nikitaka kitu nimetaka. Na sasa kale kamanzi lazima nitakapata. Whether kanataka ama hakataki, lazima nitakuja kuweza nikupata kale kamanzi.
लेकर अरे रिश्ता नहीं बताई, और अगर ये
Lakini aliweza nikufahamisha Vavarai, mtu afanyangi hivyo. Kama manze pale pa basi yeye mwenyewe hakutaki, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Kama manze mwenyewe hakutaki, there is nothing you can do about it.
तुम्हें आएगा तो सुधर जाएगा,
Hakuna kitu ambacho sasa unaweza ukafanya.
कितना भी
Na jamaa yetu pale pa basi ndio huyu.
अरे
Alikuja sasa pale pa basi, hii ni baada pale pa basi ya yeye kuweza na kuamuka, akafahamishwa Vavarai, kubali pale pa basi DR shaweza na kuikata roho, waacha pale kukuwa na mawazo na maisha iweze na kuendelea.
है कभी नहीं।
Lakini alikuja kufahamisha mabeshti, sikatai, lakini kama pale pa basi akina Bai wako uhai, lazima nitawatafuta. Juu manzi hawezi akakufa alafu mniambie ati niweze kuachana na yeye.
अरे तो उसके
Siwezi nikaachana pale pa basi na ile story. Siwezi.
बस
Jamaa yetu pale pa basi ameumia,
वो नहीं मरी है,
lakini aliweza ni kuapa
वो नहीं मर सकती,
liwe liwalo, lazima atakuja kuweza na kufanya revenge.
नहीं मर सकती,
Hii ikiwa na ishara mtazamaji, huenda kukapatikana sasa sehemu ya pili, na kwanza sehemu ya pili ndio namba sasa itakuwa pale pa basi ni kali zaidi.
और झूठ लोगों की बातें कर
Kuna uwezekano wa kupatikana sehemu ya pili, na kwanza sehemu ya pili manzi ndio namba sasa itakuwa ni moto bin karibisha.
तो
Huku jamaa pale pa basi akibaki star kama hiyo, akibaki pale na mawazo ya kuja kuweza na kufanya revenge hapa bishi, nami nikicheki naona picha tu picha tu.
वो suicide तो तुरंत ले लिया। problem क्या?
Sehemu ya kwanza ikawa sasa ni mwisho mwisho star kama hiyo.
मरती है उसके
Sehemu ya pili na waandalia para pa basi vizuri. Kumbuka kwa picha mmekuwa mkina request niweza kuhakikisha na waandalia para pa basi picha kwa wingi zikifuatana, na kwa hivyo mnikubarishe sehemu ya pili ikipatikana na kuja kuandalia. Tupatane hapa baada ya siku tatu.
वो मेरे साथ
Baada ya siku tatu sasa picha ambayo itakuwa next itakuwa ni vita baada ya vita, vita baada ya vita, manake mambo yote itakuwa para pa basi, itakuwa niko chonjo.
है वो ये
Otherwise hapa basi hadi baada ya siku tatu ama nne hivi.
तो वो कैसे?
Baada ya siku nne tupatane papa hapa kwenye mitambo. Kiokobishi ni wako Mansarekta, T.O. Pari Anken DJ Anken Christ aka Kemoane Kewajir. Nani wacha nisiseme, kama bado huja subscribe hakikisha umesubscribe na muweze kunipatia request za movie ili nicheze movie zenye nyinyi mnataka. Juu of late sijakuwa nikicheza request, lakini nataka movie ambayo unaitisha iwe ndio namba mimi nacheza. Kwa hivyo hapo kwa comment section ili baada ya siku nne ama tatu ni kuandalia picha ambayo wewe unataka Iandike hapo kwa comment section, kisha uniambie DJ, hapa na hapa ndio nataka urekebishe, hapa na hapa ndio nataka uweze ni kufanya, na mimi juu nyinyi wote ni mafans wangu, mimi hivyo ndivyo nitafanya. Otherwise, baada ya siku 3 tupatane papa hapa kwenye mitambo. Kama hujanifollow hakikisha umenifollow. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Imekuwa para pa basi ni muda wa saa 1 dakika 20, na yote tunasema Mungu asanti. Asante sana. Maridadi.
और हाँ, अगर पैसा कमाना सीख होना है तो ज़मीन नहीं।